Na nimeshangaa nimeona watoto wanaandamana na sisi tumenyamaza. Watu wa Azimio nawauliza, kwa nini watoto wanafanya maandamano na sisi tumenyamaza? Mbona tusiwajoin Azimio? Nawauliza. Special commandos wa maandamano kutoka Kisumu, kutoka Kibera, kutoka Mathare, Azimio yote. Kwa nini watoto wanaandamana wanakula tear gas na sisi tumenyamaza? Sisi ndio tuko na experience ya maandamano. Lazima tuwasaidie, lazima tujoin, sababu Ruto sasa anaenda vibaya. Wanapitisha finance bill. After all those cries and lamentations, bado after hata Eldoret, nimeona Eldoret wameangusha wheelbarrow ya Ruto na wanaandamana peke yao. Kwa nini hatuwasaidii? Azimio MPs, I'm calling upon you. Kalonzo nakuita. Kalonzo, Kalonzo, tanguliza watu. Gen Z wanataka backup yetu, wanahitaji backup. Na hii maandamano ya kwenda parliament tumemaliza. Sasa tunataka maandamano ya kwenda State House, kwa sababu tumejua shida hata sio parliament. Shida sio parliament, shida iko State House. Na tunasema sasa tunataka maandamano, maandamano ya kuelekea State House, tukisaidia Gen Z wanahitaji experience yetu. Special commandos kutoka Kondele, mko wapi? Hatuwezi kaa kitako na nchi inaharibika bana. It is now or never. Sasa ndio ground imeiva. Kama hatuwezi toa Ruto saa hizi, hatutamtoa. Baba Raila Odinga, Baba Raila Odinga, kweli tulikuambia unyamaze, lakini ukanyamaza ndio. Lakini sasa venye iko unapenda nchi yako kuliko African Union. Baba, wachana na African Union. Baba, rudi nyumbani, watoto wako wanalia, watoto wako wanakula tear gas, watoto wako wameinitiate, watoto wako wameanzisha vita. Baba, kuja utujoin. Hakuna mahali hii maandamano inaenda bila Azimio input. Acha wanatuambia tu wanasiasa wakae kando. Hata Gen Z wakienda watoe Ruto, wataweka nani pale? There must be an alternative set of leadership. Na ndio maana tunasema Baba Raila Odinga, sema kitu. Baba, rudi nyumbani. Baba, achilia wanajeshi. Sisi wanajakaranda tuko tayari kujoin vijana wetu wadogo, tuwaonyeshe venye kunaendanga. Wameenda na amani, lakini wakakula tear gas. Wameenda na amani, lakini wakamwagiwa maji ya pink. Sasa wanaume wanakaa kama wanawake kala pink. Madharau iliyoje! Baba, sema kitu bana. Baba, tokea, tokea baba. Na nimeona wamepitisha finance bill, na niliwapatia manamba za ma MP wa UDA, nikawaambia nitarudi tena na namba zingine. Sasa leo nimewaletea namba za wale ambao wamepitisha. Tutaanza na MP wa Kasarani, na tunataka tuna resist hizi mabiashara za ama MP wao wenye wanatuhangaisha. MP wa Kasarani ako na club inaitwa Club Milan Westlands. Gen Z resist hiyo. MP wa Kasarani wa SportPesa, wacheni kutumia nini kubet na SportPesa. Namba ya MP wa Kasarani ndio hiyo. Karauri 0720 903 274. Pigia yeye simu muulize kwa nini anapitisha finance bill. Tuko na namba ya Sabina Chege 0722 624 684. Tuko na namba ya David Ndii, yeye anaandika upuzi kwa hiyo finance bill. David Ndii 0722 711 015. Kuna Gloria Orwoba. Gloria Orwoba kuna wakati alienda parliament kama amepaka damu kwa kinembe, ati anajifanya anatetea wasichana wapate pads za bure, na leo hivi hao ndio wana support ushuru iongezwe kwa pads. Pigia Gloria, pigia Gloria 0728 370 412. Silvanus Osoro 0724 662 381. Kimani Kuria, huyo ni MP wa Molo, yeye ndio ana head, yeye ndio chairman wa finance committee pale parliament, yeye ndio analeta takataka yote. Kimani Kuria MP wa Molo, mpigie 0717 238 845. Hiyo namba yake ikiwezekana hata tuma virus. Gen Z Tuma virus kwa namba ya Kimani Kuria. Kuna Alfred Mutua hata anatuambia hapa ati ule polisi mwenye mkono yake imekatika ati ni sisi ndio tutabeba hiyo msalaba. Pigia Alfred Mutua. Ndio hii namba yake. Ingia kwa WhatsApp yake. Tumia yeye namba ya Juliani. Mtumie picha ya Juliani. Alfred Mutua 0742 164 663. Kuna pia mwingine Susan Nakhumicha, pigia yeye 0722 550 370. Hatutaki ujinga bana. Very soon tunawaambia biashara zote za hao members of parliament lazima tuwa resist. Na kuna MP mwingine wa sijui Uriri constituency, Mark Nyamita. Vijana wa Migori, tembelea huyo mtu, tembeleni yeye, tembeleni yeye.
Wakimili.
Na ninapongeza Jalango. Jalango umefanya vizuri sana, umesikiza ground, umesikiza vijana. Napongeza Esther Passaris, nilipatiana namba yako hapa, Wakenya wakakutumia salamu. Ndio hiyo, umekubali, umevote no, congratulations.
Gloria amevote no. Nyaroba.
Alafu
Oroba. Eh, amevote no.
kuna huyu polisi niliona amekatika mkono, sasa amekuwa disabled na tear gas.
David Maina.
Mimi nakumbuka tulienda maandamano ya mwisho ya Raila last year, nikatupiwa hiyo tear gas ikalipuka design nyingine, nikashindwa hii ni tear gas ama hii ni bomb. Hizi tear gas hizi nawauliza, nani aliruhusu tear gas kama hizi ziingie Kenya?
Reject, reject.
Mbona mnaleta tear gas ambayo ni bomb? Hiyo ni grenade, hiyo ni semi grenade tear gas. Ati ndio sababu ati tusirudishe. Ukienda kushika urudishe, inapasuka kwa mkono yako, mkono yako inararuka. Hizi ni tear gas ambazo muliletea wana Azimio, supporters wa Raila Odinga. Na hizi tear gas saa zingine mnarusha manyumbani Mathare penye kuna watoto, ikilipukia mtoto. Umeona hiyo tear gas penye iko, it's very deadly. Hiyo ni grenade. Tunauliza na tunauliza, tunataka tupatiwe Wakenya waende kotini. Wakenya waende kotini. Kwa nini tuko na tear gas ambayo inakaa kama grenade na inalipuka kama grenade ambayo iko designed kurushiwa protesters wa Kenya, innocent protesters, zikawararue na zicause permanent disability? Hii ni ujinga bana. We cannot live in such a country whereby vitu zinafanyika tu na impunity. Hamwezi leta a lethal weapon kama hiyo. Alafu polisi pia nawaambia muache kubeba hiyo tear gas. Mumeona inawalipukia, mnaweka kwa mfuko, italipuka irarue makende yenu. Muache kubeba nini hiyo tear gas. Hiyo sio tear gas bana, hiyo ni grenade. Hiyo ni grenade. Asanteni sana.